Kenya inaingiza dola milioni 300 tena kwa zile nchi ambazo ziko wazi. Tanzania hatuhesabiki kwa sababu sisi tunaletewa gizani, lakini dunia nzima mzunguko wa zaidi ya bilioni 3 dola kwenye zao hili la mirungi.
Vijana wa Kiislamu na vijana wa Kitanzania waharibike kwa sababu ya maslahi yake yeye kupeleka hoja bungeni. Mheshimiwa, katika hili naomba uwe na adabu. Nakwambia mimi ni Rusaganya, uwe na adabu na sihitaji unifuate, tushauriane. Unashauriana na mimi nini? Nataka kumwambia mheshimiwa yule, Mwenyezi Mungu amuongoze, amfutie madhambi yake. Kwanza ameukosea adabu Uislamu, amevaa vazi la Kiislamu, hijabu ya Kiislamu, halafu anakwenda kutetea upumbavu, anatetea ulevi. Vijana wa Kiislamu na vijana wa Kitanzania waharibike kwa sababu ya maslahi yake yeye kupeleka hoja bungeni. Mheshimiwa, katika hili naomba uwe na adabu. Nakwambia mimi ni Rusaganya, uwe na adabu na sihitaji unifuate, tushauriane. Unashauriana na mimi nini? Unatetea upumbavu, utetee ulevi, alafu uje ushauriane na mimi? I don't like. Sitaki upumbavu huo. Mirungi ni haramu. Siku moja niliingia katika maskani moja ya wala mirungi hapa Dar es Salaam baada ya asri. Nikaingia, nimekuta wanaangalia TV na wamekaa kwenye zulia zuri kama ile msikitini. Alafu mle ndani mna majlis, mna viti vizuri vya kifahari. Wanaangalia TV kama sio futi 60 ile 70, wapo pale. Alafu wote mashavu yamevimba kama wamepigwa ndoo, wako. Sasa wakati naingia ndani, kuna mtu alikuwa nje pale, akawa anawabonyeza wenzake, yani kaeni kimya, anacheka. Kaingia ndani, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Jamani vipi? Salama salama. Mimi nimekuja kuwasalimia tu, lakini nimekuja kuwakumbusha tumeshatoka kusali hapa msikitini la asri, nendeni mkasali. Wakainama hivi chini. Akajitokeza mla mirungi mmoja akasema, shekhe, hilo ulilofanya ni haramu, haifai. Nikamwambia kwa nini? Ambia Mungu anasema wala tajassasu, msichunguzane. Mla mirungi wewe, ikamtoka mstari katika Suratul Hujurat, wala tajassasu. Nikamwambia sawa, nikaondoka. Sasa siku ya pili tumeonana, nikamwambia shehe, wewe sikiliza, kama una hela njoo nikupe hela. Njoo nikupe hela. Maana nimewahi kuambiwa na mla mirungi konki, profesa, sema ukitaka kuchukua hela ya mla mirungi msubiri ile handas imeshampanda. Handas nye mnazungumza ni neno la Kiarabu. Handas maana yake ni ulevi wa mirungi. Tumeelewana vizuri? Ni ulevi wa mirungi. Ni kama vile sisi tunakuwa tunafanya mambo ya Kiingereza, mambo mengine. Ndio nimesema nimemkuta mtu amevaa viatu pale msikiti wa Manyema, viatu vipo nje vimeandikwa hips. Eti hips ni makalio, sio makalio? Mwanaume kavaa makalio, imeandikwa hips. Na huyu jamaa naye amevaa boxer, huku nyuma imeandikwa follow me tu. Astaghfirullah alazim. Siku moja nimekuta mwanaume mmoja amevaa t-shirt imeandikwa siku ya wajawazito duniani. Sasa nikawa najiuliza, huyu jamaa ndio mjamzito au ni t-shirt? Nimeswali Mkwajuni pale Ijumaa tatu zilizopita, siku ya Sheikh Almas Ibn Khalid hafidhahullah, ni imamu pale Mkwajuni, ndiye aliyekuwa khatibu. Mimi nimeswali pale, mbele yangu kuna mtu amevaa t-shirt huku nyuma imeandikwa crazy. Crazy. Sasa najiuliza, crazy ni huyu jamaa au crazy ni t-shirt? Yaani chizi. Yaani ungo umeyumba. Subhanallah. Haya, madhara ya mirungi. Baadhi ya madhara ya mirungi ni moja, kukosa hamu ya kula. Pili, vidonda vya mdomoni na tumboni. Tatu, Kukosa choo. Anza kakaa mla mirungi siku tatu siku nne hajapata haja kubwa. Hiyo ni ya tatu hiyo. Nne, kupungukiwa maji mwilini. Tano, shinikizo la damu. Sita, kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa na mkewe. Saba, kupungua kwa nguvu za kiume. Nane, mwili kuwasha. Tisa, maumivu makali ya kichwa. 10, kuharibika kwa ini. Inaharibu ini mirungi. Na haya yote ukiwauliza madaktari wanakwambia. Mirungi husababisha 11. Mirungi husababisha mtumiaji kukosa usingizi kwa muda mrefu, hivyo kuongeza uwezekano wa kupata ajali ya wanafunzi ya ajali. Ndio maana madereva wengi wa maroli hawalali. Mwingine ni rafiki zangu wananisikia huko, hawalali. Sasa anasema wanafunzi wanaotumia mirungi hushindwa kumudu masomo na kadhalika. Utajiepusha vipi na matumizi ya mirungi? Moja, jiepushe na makundi ya watumiaji wa mirungi. Mbili, shiriki kwenye michezo, yani mazoezi. Tatu, jifunze na zingatia stadi za maisha. Sheria inasemaje ukikamatwa na mirungi ndani ya Tanzania? Sheria inasemaje kuhusu mirungi na dawa nyingine za kulevya? Kutumia, kuhamasisha matumizi, kuuza, kusafirisha, kuhifadhi au kujihusisha kwa namna yoyote ile, na kufikia hadi yani mirungi ni kosa la jinai. Adhabu kwa makosa haya hufikia hadi kifungo cha maisha. Kwa ushauri na msaada, nenda kwenye kituo cha ushauri wa kituo cha afya kilicho karibu nawe. Mtu anaweza akauliza, angalia hii hapa. Hii hapa. Mnaiona hii hapa. Sawa. Sasa mimi nimeipata wapi? Hii imetengenezwa wapi? Mtu imeandaliwa wapi? Mtu anaweza kusema hii Rusaganya ametengeneza mwenyewe. Sikiliza. Imetayarishwa na Tume ya Kuratibu Udhibiti wa Dawa za Kulevya, Kitalu namba 434, barabara ya Maliki Upanga, sanduku SLP 80327, Dar es Salaam, Tanzania. Simu 22 21 52 53. Fax ndiyo hiyo, barua pepe ndiyo hiyo, hii hapa. Sasa akitokea mtu mheshimiwa anatetea mirungi, uuzaji wa mirungi, kwanza yeye mwenyewe amtie adabu. Just one week atiwe adabu. Mimi namwomba yule mheshimiwa, yule dada asahihishe makosa yake aliyoyafanya, arejee kwa Mwenyezi Mungu. Ni Muislamu yule, amevaa vazi la Kiislamu. Yaani nilikuwa namuona mishipa imemparama, yaani mishipa imemparama, utadhani kama vile anakaribika kutoka roho. Unatetea mirungi, unakula pesa ya Watanzania, kodi ya Watanzania, unakwenda kutetea mirungi. Mpuuzi mkubwa wewe. Kula mirungi mwenyewe wewe uharibike. Kula mirungi, haribika wewe. Hatutaki upumbavu katika nchi ya Tanzania. Kama vile nimewahi kusema na kariri tena, asitokee mtu yeyote, taasisi yoyote ya kitaifa na ya kimataifa, hata kutoka Ulaya, hiyo haki za binadamu, nazungumza kutoka UN, hata ikitoka UN, asitokee mtu kutoka UN, sio haki za kibinadamu, sio mashirika ya kimataifa, akaja akatuletea kwamba yani demokrasia, kwamba watu wana haki ya kuoana. Unaambiwa kwanza unapigwa wewe mkia kwanza umuogo. Pumbavu mkubwa. Hivi mnajua wazungu wanaliwa? Nyie mnajua kama wazungu wameshakuwa mademu? Yaani yeye anatetea upumbavu kuja kuharibu Afrika. Hivi mnafahamu sehemu ya vurugu zinazotokea Afrika ni Ulaya wanachochea?
Mnafahamu hivyo? Haya mambo ya ushoga si wanataka kuleta Afrika, watoto wetu wawe bwabwa, watoto wetu wawe papai, waliwe, wanamenywa, alafu wanapigwa kisu katikati kuna mbegu. Hii haikubaliki. Nazungumza mimi kama Rusaganya, ni Mtanzania, natokea Kigoma, kando kando mwa hifadhi ya taifa Gombe, Imwa Mugongo. Dawewe anje yavui Kalinzi. Babangu alitoka Kalinzi Ibuchinde. Sawa? Maana huyu bwana, hebu angalieni pasipoti yake, njoo chukua pasipoti wewe, kwa nadhani ni nuru ya Mtume Muhammad. Chukua. Alafu nione utanipeleka wapi sasa. Kwani ukichukua pasipoti yangu nimeshatoka katika Uislamu? Chukua pasipoti, lakini uangalie na wewe what is the next. Siendi mahakama yoyote mwanangu, nitakutoboa.